Tuzamie moja kwa moja kwa hadithi fupi ambayo DW anaiandika kwamba ilikuwa ni vigumu sana kwa wakazi wa Matopeni kuweza kupata faraja wakati kama huu. Masuala ambayo yameendelea kuibuliwa yanaendelea kuibua uchungu mwingi sana katika maisha yao. Vile vile ni kumbukumbu ambazo hawangependa hata kuzikumbuka mara moja. Vile vile sasa mzee Machoka ameketi kitako kama Profesa Paul pale, ambapo sasa anafikiria mambo mengi sana, mambo ambayo yanaibua hisia tofauti kwa maisha ya mzee Machoka. Bila shaka anahisi njaa na makali ya njaa yanaendelea kumsumbua na kutikisa tumbo lake. Sijui kama Profesa Paul angeweza kutuonyesha jinsi mtu anavyohisi ile hali ya kusokotwa na maumivu ya njaa. Hebu tuonyeshe.
Kwani
Na bila shaka sasa unapomtazama hivi ndivyo mzee Machoka alivyokuwa anajutia. Anakumbuka jinsi waliweza kupiga kura, anakumbuka jinsi maisha yamekuwa mabaya sana, hata akaikumbuka kijiji chao kilichoitwa Matopeni. Je, ni Matopeni kweli? Anapokaa pale anakumbuka shairi ambalo lilikuwa linasema, mteule nimechoka kila siku kusikia, viereje nchi hakika visanga kupindukia, tunazidi filisika, walaji kijijazia, msiba kujitakia, kweli hauna kilio. Jioni Machoka amesimama pale, akilini mwake anakumbuka shairi hili alilowahi kulisoma, ingawa hakumbuki wapi kamili. Hata hivyo anakumbuka tu ilikuwa ni shairi lililotungwa na mshairi mmoja chipukizi alijikatia lakabu ya Malenga Mteule. Kimya kimya ananakiri. Huyo ndio moja kati ya wahusika ambao wamejitokeza kwa kitabu cha Msiba wa Kujitakia ulioandikwa na Duncan Were.
Wa kujitakia.
Sijui kama msiba wa kujitakia pia unashuhudiwa katika maisha yetu ya kisasa, lakini Paul atatueleza zaidi.
Naam, asante sana Sesmo. Mtazamaji, kama ulivyosikia, huo ni msiba wa kujitakia, na shairi hilo natumai liliandikwa na mmoja wa wananchi wa kutoka eneo la Matopeni. Halafu Patrick, sijui kama una jambo la kuongeza kabla sijauliza Paul Ng'ang'a swali.
Jambo la kuongeza pale katika msiba wa kujitakia ni yale ahadi ambazo zinatolewa na wale viongozi. Tunamsikia kiongozi akisema kwamba tutatengeza barabara, anasema kwamba tutaimarisha elimu, tutaimarisha afya, tutapeana ajira kwa vijana. Lakini yote tisa inakuwa ni ngebe, hazitimizwi, zinasemwa.